Sasa ukishindwa enda kwa beshte yako. Unaona hii kitu mbaya?
Eh, sijui ama ni kitu baya lakini ungeongelesha aje mtu akuongeleshi pia wewe?
Mm. Nyowela. Ati sasa wewe ndio kwamba huongee na Rebecca.
Sasa juu ameanza ku break rules, ungeendelea kuongea naye?
Hapana, unajua Nyowela ni kwamba unajua nyinyi nyote ni roommate, eh?
Afanye venye kwa anataka sasa.
Nyinyi nyote ni roommate. So mnakaa mahali pamoja. Lazima muongeleshane mkuwe na inaitwa uwazi. Kila mtu ajue uwazi wa mtu mwingine. Sawa sawa. So msinyamazane. Unajua kunyamazana pia haisaidii. Hi guys. Again this is Mpole and this Patanisho Show. Kumbuka ni show ambayo inaitwa tu imekosana pamoja. Na leo bado tuko tu bado Kajiado ambao tumepata wasichana wetu wawili hapa kwa show yetu ambapo hatuwezi tukajua kesi yao iko gani. Wacha tuweze kuwauliza kesi yao ni gani ndio tujue itakuwaje. Habari yako madam?
Salamu.
Unaitwa nani?
Nyawila.
Nyowela. Unaitwa Nyowela. Karibu sana kwa show yetu. Unaitwa nani?
Rebecca.
Rebecca. Unajua kitu imekuleta hapa?
Ah, sijui.
Haujajua ni kwa nini, si ndio? So Nyowela ndiye anajua. Nyowela, wewe ndio umenitafuta ukasema ni Mpole, kuja tafuta kuna shida mahali ambayo imetokea na wewe ni kupatanisha, uweze kupatanisha na beshte yangu. Shida ilikuwa ni nini?
Shida ni kuwa tunaishi na yeye na huyo rafiki yangu.
Na nani? Oh, mnaishi na huyo?
Tuliagana itakuwa kila mtu analipa rent nusu nusu.
Oh, so mlikuwa which means mnakaa pamoja kwa room moja, ni roommate, ah? So mliahidi ya kwanza kila mtu atakuwa mnalipa yani rent nusu nusu. Ikakuwaje?
Sasa kafika point yeye hata alipi, mara analeta watu kwa hiyo nyumba na tuliweka sheria hakuna kuleta watu kwa nyumba.
Oh, mlikuwa mmeweka sheria kwamba hakuna kuleta watu kwa hiyo nyumba. Sasa ile huwa analeta leta.
Analeta watu, analeta marafiki zake wengine. Wanakuja napiga makelele kwa majirani. Sasa analeta shida na yeye.
Oh, sasa hiyo ndio ilifanya kwamba mkakuja kukosana. So alitoka kwa hiyo room.
Bado yuko.
Lakini sasa muelewani. Rebecca, ukaje?
Yes. Niko poa.
Ah, umesikia Nyowela anasema?
Eh, nimemsikia.
Nimesikia alikuwa mnakaa kwa room moja, mmekaa kwa muda upi kwanza?
Like almost 2 years sasa.
Ni 2 years. Na ulikuwa unajua kwamba mmekasirikiana juu ya hii mambo unafanya?
Ah, ah, sikuwa nimejua.
Lakini huwa unaleta watu kwa hii nyumba.
Eh, naleta.
Huwa unawaleta. Na unajua nimesikia sheria ilikuwa inasema kwamba msilete watu kwa hii nyumba.
Nimeleta tu twice.
Twice.
Eh.
Oh, ni mara pili. Na unaona amekuuzia mambo ya rent na hizo vitu zingine, mlisema kwamba mtashare pamoja. Ah, huwa unalipa rent pia wewe?
Eh, nilikuwa nalipa lakini sahi silipi.
Mbona hulipi?
Juu sina pesa sahi.
Oh, huna pesa saizi. Ah, ni umeamini yule kwamba huna pesa saizi?
Ah ah.
Hujamwambia.
Ah ah.
Sasa mbona hujamueleza? Unajua yeye amekasirika juu anaona kwamba hauwezi ukamsupport kulipa rent na mlikuwa mmeshauriana kwamba ama mmeagana ya kwamba mtakuwa mnalipa nyote pamoja.
Sasa hakuwa ananiongelesha ningemwambia aje.
Hakuwa anakuongelesha, ni freestyle tu. So na huwa mnaishi aje kwa nyumba kama muongelesha, mnaishi aje?
Tunaishi tu.
Na mnakula pamoja?
Bora tunakula na tunalala.
So oh, na mnapikia kwa gazi moja, sufuria ni moja.
Eh.
Na mnakula pamoja?
Eh.
Nyowela, hii mambo ni ya kustaajabu. Ati mnakula pamoja kila siku na hamuongeleshani? Wa? Hey, mambo ya hiyo ni ngoma sasa. Rebecca, hauoni hiyo ni mbaya?
Ah ah, mi sioni kitu mbaya hapo.
So, Rebecca, unajua inakuanga ni poa kwamba kama uko na roommate unamueleza ukweli vile mambo iko. Unaona ni poa?
Sasa yeye ndiye alinikasirikia, mi sijamkasirikia. Eh.
Lakini unajua wewe ndio uko na hiyo issue. Ungemweleza tu mapema ya kwamba labda kazi imesimama, uwezi ukajua. Unajua mambo ya Kenya sasa, mambo unasijua tu kazi imesimama once ama nini. Kazi ndio ilisimama.
Eh.
Kazi ilisimama na haujawaambia Nyowela kwamba kazi ilisimama.
Ah ah, sikumwambia.
Hukumueleza, lakini aliona tu wa umekataa kulipa rent. Hata chakula huwa una participate pia
Sometimes.
sometimes tu. Lakini mara mingi Nyowela
Eh, mara mingi ni yeye analeta.
ndiye analeta. Nyowela, wewe nimesikia ndio unaleta chakula kwa nyumba. Mnakula nyinyi wote lakini unajua kwamba Rebecca aniambia kwamba kazi ilisimama. Amekwambia kazi ilisimama?
Kazi ilisimama kila siku naona akienda kazi.
Oh, huwa anaenda kila siku kazi.
Kila siku yatoka.
Oh, kila siku anatoka. Rebecca, kila siku huwa anatoka. Huwa unaenda wapi?
Sinaenda.
Kuzunguka zunguka tu nikiona ama nitapata kitu. Sasa sipati. Naenda kwa mabeshte zangu.
Sasa na umewahi enda ukatafuta kazi ukakosa ukarudi mapema kwa nyumba?
Sijai rudi mapema.
Usharudi mapema kwa nyumba. Yaani ulikuwa tu unakuja unamaliza unaenda. Sasa unajua ni heri kama umeenda kutafuta kazi na umekosa unarudi mapema unaambia Nywele kwamba kazi nimeshindwa na yangu ilisimama. Unajua inakuwa kitu poa sana. Yaani namuahada mapema anajua ya kwamba huyu alikuwa na kazi, patient yangu alikuwa na kazi. Sasa asipolipa rent anajua ya kwamba soon atalipa. Lakini wewe sasa unaenda tu unaenda kutafuta kazi ukishindwa unaenda kwa beshte yako. Unaona ni kitu mbaya?
Sijui ama ni kitu baya lakini ungeongelesha aje mtu akongeleshi pia wewe?
Nywela. Ati sasa wewe ndio kwamba huongee na Rebecca.
Sasa juu ameanza ku break rules, ningeendelea kuongea naye.
Hapana, unajua Nywela ni kwamba unajua nyinyi nyote ni roommate, eh?
Afanye venye kwa anataka sasa.
Nyinyi nyote ni roommate. So mnakaa mahali pamoja. Lazima muongeleshane mkuwe na inaitwa uwazi. Kila mtu ajue uwazi wa mtu mwingine. Sawa sawa. So msinyamazane. Unajua kunyamazana pia haisaidii. Unaona, hadi wewe ndio ulimnyamazia ndio maana anaogopa.
Ndio alinikasirisha sasa
Unaona? Unajua anakuogopa wewe na flow huko, unajua unaweza muinua labda. Ndio maana pia anaogopa hata akikuja kwa nyumba. Umeogopa kukaa naye? Umeogopa kukaa naye?
Sijai ogopa kukaa naye.
Hujaogopa. Lakini sasa kuongea tu peke yake ndio inakuanga noma.
Ndio naogopa.
So Nywele ndiye ameleta hii kesi hapa akasema kwamba muelewani na angetaka tu yani ueleze mambo vile iko, muone mrudiane, yani mkuwe na ile urafiki mlikuwa nayo ya kitambo. Sawa sawa. Ile urafiki mlikuwa mnaongeleshana kwa nyumba muweze kuanza kuongeleshana sasa. Sawa sawa. Kama kuna issue yoyote ni saizi ni wakati ambayo ya kuongea ili pia yajue. Ndio maana tuko hapa. Sawa sawa. Unaelewa?
Naelewa.
So Nywela, ama unaweza mwambia maneno gani ambayo unaweza mueleza sasa Rebecca tukimalizia hii show yetu?
Aendelee kulipa rent na sita watu.
Aende kulipa rent. Na unajua kwamba amenikwambia kwamba yeye sasa hayuko kazi na anatafuta lakini ameshindwa. Unaweza chukua pale, unachukulia nini hapo ama utamwambia aje pale?
Ni sawa, atatafuta.
Atatafuta. Lakini Rebecca, unahisi ya kwamba ukipata kazi utaendelea kulipa rent?
Nitaendelea kulipa rent.
Bora ukipata kazi.
Ama aende aniangalilie kwa hiyo kampuni yao.
Nywela, mbona unafanya kazi kwa kampuni? Kwa hiyo kama unaweza pata kazi huko,
Nitamwangalia.
utamwangalia kazi. Ya, unajua Rebecca, unajua ungekuwa umejiongelesha mapema naona ya kwamba hata kazi ungekuwa umepata kitambo. Si kunakuwa na kazi huko? Sababu kunakuwa na kazi kwa kampuni, si ndio? So unaona sasa Rebecca, wewe mwenyewe ndio ulinyamaza. Umwambie tu ukweli, kwa sababu nyinyi ni roommate, mnakaa pamoja.
Sasa mimi nilikuwa namuogopa.
Sasa
Singemwambia.
Ungemwambia. Lakini sasa hizi vile umekuja hapa umefurahia. Kwa umeenda kurudisha urafiki wa kitambo, mtakuwa mnaongeshana kwa nyumba, mbona itakuwaje?
Nimefurahia. Nimefurahia.
Umefurahia sana pale. Sawa sawa. So maneno yapo ambayo naweza ambia Nywela tukimalizia.
Anisamehe sana na nitachange. Naende aniangalilie kazi.
Utachange. Oh, utachange. Una hapa ya kwanza utachange.
Nitachange.
Hautaleta watu kwa nyumba.
Sitaleta watu kwa nyumba.
Hutaleta tena watu kwa nyumba, si ndio? Na pia rent utakuwa unakaribia kulipa, si ndio? As long as umepata kazi. Hiyo tu pekee ndio nasemwambia. Sawa sawa. Nywela, Rebecca amekubali ya kwamba kazi akipata kila kitu atakarimia. Sawa sawa. Atalipa rent, atanunua chakula, kila kitu atafanya. Na pia ung'ang'ane pia umtafutie hiyo kazi. Ama unaona aje pale?
Sawa. Ni sawa hivyo vile amesema.
Pia amesema umefurahia. So I hope mkienda kwa nyumba leo mnaenda kuongeleshana. Hata mkitoka hapa mnaongesha mkienda, si ndio? At least umefurahia sasa. Unajua bwana kukaa kwa nyumba, unajua nashangaa kuona mnakaa kwa nyumba moja hamuongeleshani. Na mtu akuwekea sumu. Nakuwekea sumu Rebecca.
Sinakula tu nakufa na mwacha.
Kai.
Kwani?
Nywele. Huyu usikie tu Rebecca ametoka huko nje amepika chakula amekuwekea kasumu. Eh? Kusia muongeleshani. Unajua aje?
Kama zimefika zimefika.
Kama siku zimefika zimefika. Sasa unaweza aidhuru. Twende naye freestyle. Hai, hiyo si poa by the way Rebecca. Mkikaa kwa nyumba moja, please mtumishe ile nini uhusiano wenu pamoja. Sasa mkuwe wazi, kama uko na shida ambia Nywela, Nywela atakusaidia. Nywela pia ukiwa na shida, ambia Rebecca, mtasaidiana, muone atakusaidia wapi. Unajua labda hawezi akakusaidia kwa ile, lakini anaweza kukusaidia na either mawazo ama fikira nyingine ya kufikiria next itakuwaje. Sawa sawa. So msinyamazane kwa nyumba tu tumekaa mmekaa hivyo hivyo. Sawa Rebecca? Na hiyo ndio itakuwa iko sawa. Hiyo iko sawa. Tumeelewana, si ndio?
Najua mkitoka hapa mambo inaenda kuwa sawa na mimi inaenda kuwa shwari. Nitakuja nimtembelee tena siku nyingine nione mnaendelea aje maisha yenu. Au sio? Si ndio Rebecca? Unajua mimi nafurahia mkipatana. Unajua mimi nafurahia sana. Hiyo uhusiano nikirudiana mimi ndio nafurahia sana. Sasa so I hope mkitoka hapa saa hizi uhusiano nimerudi pamoja. Hiyo kwa sawa, si ndio? Sawa Rebecca. Nimeshukuru sana kwa ajili ya kuja kwa show. Unajua sikuwa najua kama nitakuita ukuje. Na pia nyewe najua sikuwa najua nitaleta hii show hapa. Si unaona? Lakini najua mpenzi fulani pale pia anasoma pale funzo fulani pale. Si nyinyi pekee yenu, pia yeye pia anasoma pale kitu. Sawa sawa. Nimeshukuru sana na najua mtapata the next one tuone itakuwaje. Sawa sawa. Nataka maisha yenu ikue maisha shwari, si ndio? Yes, iko sawa. Nimeshukuru sana. Sasa kumbuka kwamba imekuwa ni Eni Mpole na hii ni Patanisho Show. Tuona the next episode. Tuone itakuwaje. Tutawatafuta.